Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kufuatia mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji ambao umepigwa kalenda ama umeweza kuahirishwa, ambapo ni taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Soka ya Kandanda ya Tanzania Bara TPLB imeweza kuahirisha mchezo namba 148 wa Ligi Kuu Soka ya Kandanda ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji ambao ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club alikuwa yuko nyumbani akiwakaribisha Dodoma Jiji ambao mchezo huu ulipaswa kufanyika Februari 15 mwaka 2025 kuanzia majira saa 10 kamili za jioni. Sababu za kuahirishwa kwa mchezo huo ni baadhi ya wachezaji na maofisa wa ufundi wa klabu ya Dodoma Jiji kutoka katika hali nzuri ya kiafya. Ni baada ya basi lao la klabu hiyo waliokuwa wakisafiria kutoka Ruangwa mkoani Lindi kupata ajali mkoani humo, kwa maana ajali iliyotokea kule mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa. Bodi ya ligi imesema itatangaza tarehe mpya ya mchezo huo hivi. Yes, hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri katika taarifa hiyo, ama hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri katika mchezo huo. Kwa hiyo tusubirie taarifa rasmi ya kuhusiana na mchezo watakuja kuchezwa lini ama lini watakutana Simba pamoja na Dodoma Jiji. Lakini kumbuka Simba ukiachana na huu mchezo ambao unapaswa kukutana na Dodoma, mchezo unaofuata ni kati ya Simba dhidi ya Namungo Football Club kutoka kule mkoani Lindi, kutoka pale wilaya ya Ruangwa kule kwa Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nao Namungo ukitoa mchezo wa Simba, lakini pia wana mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, kwa maana ndio mchezo ambao unafuatia. Ukitoa mchezo ambao ulipaswa kukutana tarehe 15 ambao umepigwa kalenda, basi mchezo ambao unafuatia ni dhidi ya Tanzania Prisons. Na msemaji wa kikosi hicho Moses Mpunga anasema kwamba kuna uwezekano mpaka kufika siku hiyo, kwa maana ikafika tarehe hiyo ambayo anatakiwa kucheza na Tanzania Prisons, basi huenda kikosi kikawa kiko sawa, lakini pia huenda timu ikawa iko kamili gado kwa ajili ya kuweza kuvaa na Tanzania Prisons mafande hawa. Kwa hiyo ni jambo la kana kuendelea kusubiri kipi kinakwenda kujiri, lakini pia tarehe halisia ambayo itatangazwa kuhusiana na mchezo wa Simba na Dodoma Jiji, basi tutakuja kukufahamisha, kwa sababu kinachosubiriwa ni kwamba hali za wachezaji na benchi la ufundi la Dodoma Jiji ikae sawa, ili mchezo ukichezwa basi kusiwe kuna shida yoyote, kwa maana kwamba kusiwe kusema kwamba kuna wachezaji bado hawana fitness au kuna wachezaji bado wanaumwa. Hapana, unachotaka bodi ya ligi ni kwamba usawa uwepo na kila mtu acheze wakiwa wako kamili gado, ili kusiwe kuna shida, lakini pia ili kuepusha majeraha ya mara kwa mara, kwa maana mtu akiwa anaumia mara kwa mara inaweza kumletea shida wakati mwingine kuendelea na kucheza mpira, lakini pia kuendelea kutumikia klabu yake ambayo anaitumikia. Weka maoni yako hapo kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.